Serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya umezindua kliniki za mimea, mpango ambao utaona madaktari wa mimea waliofunzwa, maafisa wa ugani wakitoa huduma za ushauri kwa wakulima vijijini kuhusu usimamizi wa afya ya mimea. Wakulima katika vijiji vya mbali wamekuwa wakikabiliwa na mavuno duni kwa miaka mingi kutokana na magonjwa ya mazao na wadudu, na kwa sababu ya upungufu wa maafisa wa nyanjani wanalazimika kununua dawa dukani katika maduka ya kilimo, uwezekano mkubwa kutoka kwa watu wasio na ujuzi, hali ambayo inaongeza tatizo. Ili kupunguza changamoto hizo, kitengo cha serikali za mitaa, shirika la kujisaidia Africa SHA na kituo cha kilimo na sayansi ya maisha cha kimataifa ECABI wamewafundisha maafisa wa nyanjani ili kusaidia katika utoaji wa huduma za ugani.
Si unaona? Unaona hapo hivyo?
Ina kabla hujaanza kutumia dawa.
We saw a gap in terms of the performance of agricultural extension, and due to the diminishing resources from the government, we decided to chip in.
We came up with an idea of helping the extension service providers to diagnose diseases and pests more accurately using a stepwise method to eliminate an irrelevant sources of the pests and the diseases. And once they come up with accurate diagnosis, they are able to give recommendations that are very practical and very affordable.
With this kind of advisories, you are able to grow safe crops because you are using the right products at recommended rates to manage your problems, and it doesn't have to recur.
Ukiambiwa tunachukua tu, unachukua sample ya ile mimea na unapeleka kwa clinic zao, na wanaweza kukuambia kwamba hii ndio shida na unaweza kutumia dawa kama hii.
By diagnosing a disease, carrying out a diagnosis right there with the farmer and the discussion and looking at the information that is available to them, then they make better decisions.